Tuangazie sasa katika sekta ya afya ambapo licha ya sera ya taifa ya afya kuelekeza kila kijiji nchini kuwa na huduma ya zahanati kama hatua ya kufanikisha upatikanaji wa huduma za msingi za afya, zaidi ya nusu ya vijiji vilivyo katika mwambao wa kusini mwa ziwa Tanganyika wilayani Uvinza mkoani Kigoma vinadaiwa kutokuwa na zahanati. Zahanati chache zilizopo zinadaiwa kuwa na muuguzi mmoja au wawili pekee, hali inayowalazimu kuwasafirisha wagonjwa umbali wa zaidi ya kilomita 150 kwa boti na mitumbwi kufikia hospitali ya mkoa wa Kigoma Maweni au kwenda wilaya jirani ya Mpanda mkoani Rukwa. Richard Katunka ana habari kamili.
Uwepo wa afisa tabibu ama muuguzi mmoja pekee katika zahanati hizo imekuwa ni changamoto si tu kwa wananchi wa vijiji hivyo husika, bali pia watoa tiba ambao wamekuwa wakilazimika kufanya majukumu ya aina zote ndani ya maeneo yao ya kazi.
Lakini bado huduma zilikuwa ni ndogo kwa sababu wagonjwa walikuwa ni wengi, kitu ambacho daktari anashindwa kukidhi. Mara andike vyeti, apime watoto kliniki, kwenye chanjo, inafikia hatimaye anakuja mgonjwa mahututi, inashindikana namna gani ya kusema anaweza akamhudumia.
Pale tunapopata wagonjwa wa kipindupindu, pale tunapopata wazazi, pale wajawazito wanapokuja kuhudumiwa. Kwa hiyo huyo huyo anakuwa na shughuli nyingi ambazo zinamtinga, anashindwa kuhudumia watu kwa wakati mmoja.
Kama hivi si mtoto wangu anaumwa, hajapata huduma kutokana na mganga Uvinza.
Changamoto hii imekuwa ikiwaathiri zaidi akina mama wajawazito na watoto wadogo.
Hii ni changamoto kubwa sana, mimi kama mtaalamu kuwepo hapa peke yangu kuwahudumia, kuwasaidia wajawazito.
Wagonjwa wanakuwa wengi, hasa wazazi wajawazito, maafa yanatokea mengi.
Lakini vile vile wamama wengi wanapoteza maisha yao kwa ajili ya kukosa huduma.
Kaimu mganga mkuu wilaya ya Uvinza Luti Sogosee amekiri kuwepo kwa hali hiyo, huku akibainisha mikakati ya kukabiliana na hali hiyo.
Lakini idara kama idara imekusudia imeomba kibali kwa ajili ya kuajiri watumishi wengine wapya ili kuongeza nguvu katika vituo ambavyo vipo tayari na vingine ambavyo vinakusudiwa kujengwa.
Hii ni changamoto ambayo ipo hususani katika jimbo zima. Ni changamoto ambayo ipo katika jimbo zima. Ukibahatika kukuta watumishi wawili wa afya kwenye zahanati, unamshukuru Mungu.
Wilaya ya Uvinza ina jumla ya watumishi 176 huku mahitaji ikiwa ni watumishi 720. Richard Katunka, Star TV, Uvinza, Kigoma.